Na Cindy. So Cindy ana insist that nimemuita malaya, nimemuita malaya, nimemuita malaya. Nikamwambia hebu mimi niondokee nitoke. So anapenda kwa zile za Jennifer, behave the mature person here. We toka tu uende. Najaribu kuenda, unaona niko on the other side. Najaribu kumwepa. Na muepa mi niende juu sitaki drama kwa matanga, tulikuwa tunapigana nini nini nini.
So Ngoja nikuulize swali, Jennifer, before, so let's say ulikuwa unatembea akakuattack, hebu tupatie hapo ka scenario.
Tulikuwa tunatembea, ya, tulikuwa tunatembea. Nilikuwa natembea, tulikuwa si wote tulikuwa tumeacha magari huko juu, magari hazizi ingia huko.
Because naona naona nywele yako iko chini, hauna wig.
Hata yake nilifuruta.
Ilifika wapi?
Alinifuruta nywele kunitoa juu nimpige. Unaona mimi hata hiyo before hiyo ni vile wamerekodi nusu. Yeye ndo alinirusha kando huko kunyasi. Like si kuanguka do. And then alinishika kichwa akachukua nywele yangu na mimi nikachukua nywele yake nikairusha huko. So ile kwenda kunipiga mi nikamshika nikamfuruta nikamwangusha chini. Hapo ndipo vita ilitokea sasa. Juu sasa ukiuliza saa hata Menace hiyo vita inatokea wapi? So it was something that was planned. That was juu ameshinda the whole day akiimba, anakuja kunipiga after matanga, ananipiga after, ameshinda akiimba hivyo the whole day na ameshinda akinitafuta kwenye naenda.
Jennifer, nikuulize swali. Mshaikutana tena na Cindy face to face ama hii ndio first time kutoka ile time ya King Master?
Wacha nikuambie, even people knows I've been avoiding Cindy. Oh, hata sijawahi hadi enda place yenye yeye yuko, kama kuna place yeye yuko mi siongeangi na natoka naenda. Sijawahi muongeresha wao, hata wakipatana kwa kitu ongee,
Karo, mute please. Karo, mute.
Yeah.
wakipatana, tukipatana mimi we don't even share even nini, we don't even shake hands, we don't shake hands, we don't.
Okay.
Hata venye tulipatana tulisimama Keno, magari zote sita. Mimi nilisimama nikasalimia kina Recho, nikasalimia kina Bansi, nikasalimia kina Otile, kila mtu mwenye alikuwa huko, na Cindy alikuwa kwa gari, si kuenda kumchokoza ama kumwambia anything. Na nikatoka niende. Mi I made boundaries kitambo venye alitukana mtoto wangu kiwete. From there sijawahi ongea na yeye tena. Sijawahi.
Na mjai
And I felt
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sema nilikuwa hapo, alisema.
Akasema atamsaidia huo dem kunipiga mimi. Hivyo ndo alisema.
Yeah.
Juu nimewatch your video. Nilikuwa na watch your video then nikapatrishia na Benta. Ana Benta aliniambia hebu nione Jennifer, nikampea akaanza kuwatch, so akaanza kututukana kwa live yake. Live yake ilikuwa na kitu 8 point something. So watu wanamwambia Cindy focus, focus, focus. So venye mazishi iliisha, mimi nikamwambia, nikaambia na wait, si tupande tuende tukakule Kenol. Alisikia akaamuka, akaenda akapanda huko juu kwa kina Kolo huko juu kwa mlima. Si tuko huko tumejikokota na kina Ana, tumejikokota, tumejikokota, tumejaribu venye tutafikia hao wengine wenye walikuwa wametuacha. Kolo ametufikia na tuko na kale kajama kalinchoranga tatu Franco. Sasa si wawili tuko na Franco, na Franco anatembea miguu na mimi niko nyuma yake, anabenda kwa nyuma yangu akiwa na Kolo. Cindy alipanda huko juu akaenda akaweka kamera on. I think she was on live. Akaweka kamera huko juu, akaset cameras. So kuset cameras, mimi niko huku naambia Franco, hebu Franco nisaidie hizi, nisaidie kubeba hizi nini maembe nimebaiwa nipelekee Liam.
Rachel request.
Alafu akaniambia nani Cindy akaniambia no, nani Franco akaniambia wewe ni kubebe maembe na umengoja huko juu upigwe. Si Franco alijulia wapi nimengoja nipigwe? Nikaambia Franco, we bu acha kunisumbua pia we malaya hii. Hivyo ndivyo nilimjibu. We wacha nikwambie, Cindy alipinduka mara moja tu. Ni nani unaita malaya wewe? Nani unaita malaya? I swear hata naweza kupea namba hiyo Franco, naweza kutumia WhatsApp sahi. Umuulize ama tuko tunaongea na yeye. So nilikuwa kitu ya ameona sijamuongelesha tangu mazishi yaanze iishe. So amesikia nimeita nani malaya akaona nigeuzie.
ndio anipige. Mpaka Franco anamuuliza, ni nini unauliza Jennifer wewe? Na Jennifer ni mimi alikuwa ananitukana. Na tulikuwa na Kolo, hata Kolo mwenyewe anaweza sema hakuna mali ni na Cindy. So Cindy ana insist that nimemuita malaya, nimemuita malaya, nimemuita malaya. Nikamwambia hebu mimi niondokee nitoke. So anapita kwa zile za Jennifer, behave the mature person here. We toka tu uende. Najaribu kuenda, unaona niko on the other side. Najaribu kumwepa. Na muepa mi niende juu sitaki drama kwa matanga, tulikuwa tunapigana nini nini nini.
So because ngoja nikuulize swali Jennifer, before so let's say ulikuwa unatembea akakuattack, hebu tupatie hapo ka scenario
Tulikuwa tunatembea, ya, tulikuwa tunatembea. Nilikuwa natembea, tulikuwa si tulikuwa tumeacha magari huko juu, magari hazizi ingia huko.
because naona nywele yako iko chini, hauna wig.
Hata yake nilifuruta.
Ilifika wapi?
Alinifuruta nywele kunitoa juu nimpige. Unaona mimi hata hiyo before hiyo ni vile wamerekodi nusu. Yeye ndo alinirusha kando huko kwa nyasi. Like si kuanguka do. And then alinishika kichwa akachukua nywele yangu na mimi nikachukua nywele yake nikairusha huko. So ile kwenda kunipiga mimi nikamshika nikamfuruta nikamwangusha chini. Hapo ndipo vita ilitokea sasa. Juu sasa ukiuliza saa hata Menace hiyo vita inatokea wapi? So it was something that was planned. That was juu ameshinda the whole day akiimba, anakuja kunipiga after matanga, ananipiga after, ameshinda akiimba hivyo the whole day. Na ameshinda akinitafuta kwenye naenda.
Jennifer, nikuulize swali. Mshaikutana tena na Cindy face to face ama hii ndio first time kutoka ile time ya King Master?
Wacha nikuambie, even people knows I've been avoiding Cindy. Oh, hata sijawahi hadi enda place yenye yuko, kama kuna place yeye yuko mi siongeangi na natoka naenda. Sijawahi muongeresha wao, hata wakipatana kwa Tito ongee,
Karo, mute please. Karo, mute.
Yeah.
wakipatana, tukipatana mimi we don't even share even nini, we don't even shake hands, we don't shake hands, we don't.
Okay.
Hata venye tulipatana tulisimama Keno, magari zote sita. Mimi nilisimama nikasalimia kina Recho, nikasalimia kina Bansi, nikasalimia kina Otile, kila mtu mwenye alikuwa huko, na Cindy alikuwa kwa gari, si kuenda kumchokoza ama kumwambia anything. Na nikatoka niende. Mi I made boundaries kitambo venye alitukana mtoto wangu kiwete. From there sijawahi ongea na yeye tena. Sijawahi. And I filed a case.
Na mjai kutana?
Nilifile case mpaka nikaendea Cindy kwake nyumbani mara mbili nikamkosa na nikamsamea nikaachana nayo. From there. Achana nayo. From there. Achana nayo. From there. Sijawahi tena.
Na hizi club za Nyakwara mjai kutana face to face ever?
Sijawahi, sijawahi, sijawahi. We have never met.
Okay. Okay.
Kwa hivyo enmity ilianza wakati aliita mtoto wako kiwete.
Of course ile time ya King Master nani Menace.
Enmity ilianzanga tu, in short, wacha nikuambie Menace, si enmity yote ilitokeanga ile wakati tu alikuwa ameolewa na Kimaster. Hapo ndipo chuki ilianza, hakutaka chuki ilianza, hakutaka hadi kunisikiza, akaenda kwa WhatsApp yangu akaanza kuniambia nikafukue mokende ya babangu niende nikatombwe nayo, niko na ukimwi, sijui mtoto wangu ako na ukimwi pia. Nikaenda nikafaili nini yote, nikaenda hiyo yote nilifile kesi yote cyberbullying. Tukamtafuta kwake for 3 days, hata ajui. This is for the first time naongea tu hapa hii hapa kwake, hapa hivi, hapa kwake nini, hapa panaitwa nini hapa Utawala hapa, mara mbili sikumpata.
Yeah.
Nikaambia huyu mwanaume juu namhurumia juu ya mtoto, hii ni kesi yenye haiwezi jitoa juu hata alitusi mpaka polisi, amefailiwa mpaka kesi ya polisi kumtukana. No need. Wacha tuachane na yeye alee mtoto tu wake. Mimi nikaachana naye nikanyamaza. From there mimi na Cindy hakuna mahali tumewahi elewano na yeye. So yeye hii kitu alikuwa amepanga hata akitoka kwa nyumba venye aliona nikivaa panga, hata akitoka kwa nyumba venye aliona nikivaa nguo alikuwa ameset anakuja kunipiga.
Na
Hiyo ni kitu alikuwa ameset vizuri sana na alikuwa ameambia mpaka watu wengine. Juu ukitaka kunijulia Franco alijua wapi napigwa, alijulia wapi? Juu you can't make joke yenye unajua ina come.
Na relationship yako na King Master ni gani? What kind of a
Hold on, hold on, Menace.
Mimi hatujawahi, we don't even talk.
Kwa sababu Kunis amesema, Jennifer, I just wanna know, we, unajua taekwondo, unajua karate yawa. Your movie ilikuwa so smooth. Acha nicheke tu.
Okay, wewe. Huyu dem anakuwaga serious.
Yaani umeteremsha mtu kwa mlima mpaka.
Haki ukaro.
Acha nicheke. Ai, wadhani. Yo, hey, oh, mi nimeona umeepuka hivi. Ah, mtu anateleza kai. By the way, that was so good. Jennifer, kwani si tufunze karate kwa hii TikTok? Watu waelewe.
Hebu Karo niulize Jennifer. Karo, hebu niulize.
Karo, si ucheke huko kama umemute mic, kwani lazima ucheke tukisikia?
Haki huyu.
Kunis ni kama by the way, acha nicheke kwenye naweza chekea.
Ah, unatuharibia chai bwana, tuko hapa kucollect
Karo,
Ah,
chai.
siungoje, tunaongea tuko na maswali.
wewe, Menace, by the way, Menace ni ameshare na mimi Kunis.
Ah, wewe usituharibie mood tafadhali. Tuko hapa kucollect chai.
Wewe na wewe usikuja hapa kuniaddress.
Ah, guys, huyu anakuja kutuharibiaje chai hapa?
Huyu ni nani?
Karo, acha tuulize maswali.
Naitwa Karoem, wewe unaitwa nani? Usiniletee by the way, unasikia?
Karo, acha tuulize haya.
Menes, bana.
Thank you.
Karo. Ah, Karo goja.
Jennifer anaongea, huyu sasa tunaanza kusikiza akicheka.
No.
We are not interested with her laughter.
Wewe, usiniite wewe. Takataka you wewe.
Ah, Karo acha.
Wewe unikome, I'm not in the same fucking level with you.
Thank you, Menes.
Haya ni hivyo. Karo, that's enough. Usi disrespect Kunis, please. Jennifer, nilikuwa nakuuliza what is the nature of your relationship na King Master? Because hiyo ndio imeleta hii vita yote. Wewe na King Master mshaikuwa in any sort of relation?
No, wacha nikwambie kitu moja, me and King hata I don't remember the last time me niliongeanga na King. Juu the moment nilicut off Cindy pia hata King na umeonanga King Master na shida amenitukana kwa TikTok. Kwani kuna mtu anaweza kuwa anatukana mtu mwenye anapenda? Tell me. Unaweza kuwa unatusi mtu TikTok 24/7 kama unatukana mtu mwenye anapenda. Mimi niliwakat off wote, wote.
Unajua sifuati Jennifer, unajua we ni rafiki yangu kuliko King. Hata sifuatiliagi vitu mimi King Master anasema. Hata kwa live zake ni rare sana niende. That's why nakuuliza kwa sababu sijui.
No, not unless. No, I think the only person that you should ask about those questions ni mwenye alikuwa ameset vita, aseme vita ilikuwa ya kazi gani alikuwa amenisetia. That's the best thing.
Hey, Jennifer we,
Juu ukiniambia mi nikueleze friendship about other people na mwenye amenipiga sio yeye mwenye amenipiga, it's not making sense. Juu Cindy si bibi ya King Sai.
Lakini yeah, lakini in reality I think hiyo relationship yako na King Master ndo imeleta hii vita yote. Maybe Cindy anakuchukia kwa sababu ya friendship yako na King Master. Nani, Siraj uko na swali?
Jennifer we ni gaidi. Nataka kucongratulate nani le gaidi. Jennifer ni noma. We.
Menes, kuna watu wanauliza mambo na Dalvin. Okay, Dalvin amekuwa akinitukana every day kwa chicha, kila siku kwa chicha, kwa chicha, ananitanga malaya wa Kayole kila siku akipanda hapo lazima mimi anitusi. So I just met her today, nilimuona leo and I'm like, huyu ndo uanga ananitukana juu anakaa kaa yeye. So mimi nilikuwa nauliza huyu ndo uanga ananitusi kweli juu akai kaa yeye
Nilisikia ukiuliza. Yeah.
ameparara hadi ameenda na socks kwa matanga. Like you can't even come and huwezi kuja unitukane hapa kwa TikTok and then tupatane ukai venye una shida yangu umeset standards kwa TikTok. Sasa mimi nilikuwa nimeshuka nikauliza, guy, huyu ndo huyu demu mwenye unitusi kwa chicha. That's what I see. Hata kukuwa hadi na vita yoyote at all, at all, at all. Hakukuwa nayo.
Uliuliza hivyo na ukaenda. Nilikuwa hapo, nilikuwa hapo site.
Mimi niliuliza hivyo na nikaenda. Eh.
Yeah. Yeah, it's true.
Congratulations, Kemoda. Kemoda.
Oh, kwa nini?
Kemoda.
By the way, Menace, don't share with me your fucking life. Na kwa nini huyu Kunis Mafla anaongea? Kwa nini asemi anaharibiwa chai? Kama uko na uchokozi na mimi, meet me on the fucking field. Hata mimi nitakugagaria penye Cindy amegaragaria nonsensical.
Abdullah kwa wapi? Taki watu ni wengi kwa guest.
Manase ni aje? Habari ya
Sasa ndaweza pandisha hao watu wote wenye wako kwa guest sure.
Yeah, mi naweza shuka Menace, I don't even have to be here, but mtu nyamaza. Kwa nini uambie hawa watu wote wengine wanyamaze? Mi mtu asikuja hapa kuniattack just because you think you can.
Unajua.
Unasikiza we mwanamke, thank you.
Cheki sasa ni Menes manze sikia. Jennifer ameenda zoezi, ameinua gym. Kumbe ile gym alikuwa anaenda last year imemsaidia. Watu waende gym. Watu waende gym. Watu waende gym.
Watu wang'ang'ane wenye wako wanono mpaka sijui wanakaa sijui it's just whatever. Hebu watu wang'ang'ane nayo.
Unajua Menes hiyo vita mpaka imefanya nimekaa nikasema
By the way, mtu mnono asikuja kuniaddress hata eti hata nyamaza. Ni kukugaragaria nani? Gukugaragaria Murang'a. Gukugaragaria. Gukugaragaria uria Cindy agaragario. Nonsense.
Jennifer, unajua kenye umefanya wewe ni kama yani umelipiza ile venye King Master alikuwa anapigwa, umelipiza King Master kiboko yake yote yenye alikuwa anapigwa ile the last year.
Hiyo hainihusu, hiyo hainihusu. Ingekuwa ni kulipisha, ningelipisha mtoto wangu kuitwa kiwete na si kiwete.
King Master alikuwa anapigwa.
Hiyo hainihusu.
Happy for you, umemlipisia ya huyo kijana was going through a lot. Hey,
Yawa.
Congratulations my friend. Umefurahisha watu wengi sana, especially me. King Master amefurahia sana, amesema huyu alikuwa ananipiga amepata kibonda, sasa anampiga. Hey. Ah, Jennifer ni kimoda. Jennifer is the goat.
Jennifer, naona hapa Jennifer, nikiangalia hii video naona hapa kwa lips niko ulikuwa unatoka damu. I hope hakukutoa meno.
No.
No, acha nifungue kamera.
Yeah, unajua labda una meno.
Na wenye mnasema drop Karo.
Nilitoka na nyama ya
Hebu hold on. Me, I don't have time to mute everybody. Nonsense. Kuja uni drop. You unaweza kuja kuni drop. Kuja uni drop. Thank you. Continue, Jennifer.
We na mgift Jennifer. Mwingie kwa mfuko.
Judy Bahati mambo long time. Guys, mimi shida yenye iko sasa ile yani wigi ya 35,000 ya jana yenye haikulipa ilichukua deni. Sasa inaenda kulipwa
Mimi unaona. Mimi hakuna place nimeumia.
ama tutaita mchango.
Hapa kwa mdomo ulikuwa unatoka damu hapo.
Ni nyama yake.
Ilikuwa kwako?
Si hadi wigi yangu imejaa damu. Si unaona nimetoa.
Ukisema lakini hauna mahali cut kwa mwili. Okay.
No.
Jennifer, hiyo ilikuwa vita moja mwecheche mwecheche. Nimecheka yangu hadi nikasimama kwanza kando kwa barabara ya kwanza ni watch. Jennifer kwanza akapigana. We kelele kelele na nguvu pamoja hivi.
Nikitoka mukae chini tuone venye tutarudisha hii
Iko kwa kichwa, kwani kichwa imepigwa? Kwani mko na shida gani nyinyi? Kichwa gani imepigwa?
wigi.
Siri
Wigi ilikuwa jana na iliwekewa jana ya
na kichwa gani imepigwa yangu? Nimesikia watu wakisema eti kichwa yangu eti na bleed. Uongo Menes.
Judy sasa, Judy Bahati mambo.
Kitu imetoka ni hii kucha. Si unaona hii kucha imeumia?
We, oh, juu ya kushika mawe.
Eh, hii kucha imeumia, imetoka, imetokana. The last one.
Sasa Jennifer, wacha nisiseme kenye nataka kusema.
Hata mimi Menes nimeona umesema kwa nimeiona hata mimi nimenyama.
Lakini nitakutext Jennifer, sitaki niseme kitu alafu ni nini nijiingize kwa maneno, lakini tutaongea.
Durus, Durus, Durus.
Jennifer, mi wezi nipiga, naweza kukugonga na mandasi, naweza kuruhusia mandasi moja, mi huniwezi. Mimi sina kula sasa hapa zile siku.
Jennifer,
Haya, kunisema
Jennifer, ukisema hiyo durusi ni kwenda, ndio niseme kitu kabla uende.
aendi mahali.
Hapana, sio Durus, ni kuweka chumvi.
Oh, unajua durusi ya ni Samiri ni ya bye bye.
Siku hizi watu wanasema duru, sijui watu wanasema hivyo.
Si durusi ni ya bye bye. Kama anyway, Jennifer fanya hivi. Already ushajua intention za Cindy.
Ehe.
Next time haitakuwa ashajua unaweza mpiga.
Hiyo ni kitu Cindy hata akajaribu kusema nini ashajua unaweza mpiga. So can you just be careful around her next time, because next time anaweza kuwa amebeba kisu ama anaweza kuwa amebeba kitu atakufanyia kitu vibaya ama kitu kama acid. Just be careful. Wacha kujieka mahali uko around mtu unajua hakupendi.
Alafu another thing, si lazima muendage kwa hizi vitu zote.
No, Kunis, let me correct you. Tulikuwa si tumeenda mazishi.
I know.
You can as well stay with even your enemy on the same platform and you people, you don't fight. You won't fight.
But do you know somebody can provoke you, Jennifer?
Watu wanakaanga, watu wana hii TikTok watu wanakaa, tuko na maadui kona zote. Hakuna mtu ana adui kwa hii app. Hakuna.
Jennifer, Jennifer.
Even you people, you have access on the same platform.
Jennifer, you're not getting my point. Mtu anaweza kuprovoke. Hii vita haikuwa ya Cindy, ilikuwa yako na Dalvin. Cindy akaingia ndani na hivyo ndio umejipata na Cindy.
Yeah.
That is what I mean. Somebody will provoke you and they'll put themselves in the middle so that you just get to fight with them.
Exactly like what happened today.
So yeah, just be careful. That's what I'm saying. You don't have to be in the same. Unaweza kuwa mbali, unaweza tuma pesa yako, support.
No, aliona mimi sijamchokoza, sijaongea na yeye, I've kept distance, so akaona atatumia Dalvin vita yake kunipiga mimi.
Exactly. That's what nasema. Just be careful because hujui next time itakuwa nini.
Na si lazima Na si lazima muendage kwa hizi function nyinyi wote.
Itakuwa ngumi.
You can
We tuma pesa yako, Jennifer. You have a child you're taking care of and you have a family.
Yeah, you can support from afar.
Support and just let it be. Kama venye Nyakwara alikaa mbali and just do you. You don't have to go.
You can support from afar. Si lazima uende, honestly.
It's not worth it, Jennifer. Your life is more precious because right now, let me tell you, next time haitakuwa all this
Nah.
Yaani Menes munaambia mtu asiende pahali kwa sababu ya mtu mwingine.
sijui oh, Jennifer. No, Siraj, Siraj, ni kwa
Kwa sababu ya
Hapana.
sababu hii vita ilikuwa ya Jennifer na Cindy.
Siraj, you are not getting my point.
Ilikuwa ya Jennifer na Dalvin na ilikuwa anauliza Dalvin, mbona unanitukananga? Cindy akaingia kwa mix.
Oh.
Haikuwa sasa, unaona Cindy alijiingiza kwa sababu Cindy ako na grudge na Jennifer. Na Jennifer amesema vizuri ni kutoka time ya King Master.
Oh.
Na unaona mtu kama Malisafi amesema yeye sienda function, Jennifer ameenda.
Unaona?
That is, yeah, amesema yeye sienda mali Jennifer ako.
Kwa nini?
Hawa watu wako na issues.
Okay. Ah, sasa kama imefika hapo wanaweza kuanza kufanyiana mambo mabaya. So it's better to stay apart.
Na Kikuyu tunasemanga Siraj, na Kikuyu tunasemanga mundu no akugere ngero, yani mtu anaweza kufanya
No, no akugere ngero
Hata mi siwezi enda Maria, hata mi siwezi enda Maria yupo, that way sikwenda mazishi kwao na nilichanga.
vibaya. Hauelewi Jennifer, it's not about going to a place kwao.
Ndio nasema Malisafi amesema hivyo na mimi mene siwezi enda Maria yupo. That way si kwenda kwao.
Na sasa unaona huku si kwao, na unaona Kolo ni mtu anaenable hiyo vita.
Na nilichanga.
Kolo is a participant to all this drama.
But the thing that imenibo ni kitu imenibo Menace, kitu imenibo Menace ni the owner of the occasion that mwenye ametupeleka tukafika mpaka Murang'a, mwenye amefanya tukaenda ni alikuwa Kolo, but he was the one who was like,
Kwanza unajua let's switch a little bit. Twende.
He was a participant.
"Wewe Jennifer utapigwa na Cindy, Cindy utapigwa na Jennifer," like ni kama ako
Naona.
Kwa hivyo ni kitu walikuwa wanajua mapema, Jennifer.
katikati ya tupigane tena.
Walikuwa wamepanga, hiyo ni mpango, hiyo vita ilikuwa
Ni kitu ilikuwa imejulikana mapema.
Kolo alikuwa anajua, he knew everything, alikuwa anajua.
Siraj, Siraj, unajua kitu Siraj, unajua kitu imenistua ni Kolo anaona these two women are fighting.
Alikuwa anajua.
These are women we're talking about.
But he's busy recording.
Kolo ako hapo na simu ana record. Hata mimi mwenyewe nimestuka, by the way.
Badala awawachanishe.
Kama si that, hebu niambie aje kama si huyo stranger, mtu mwenye hatujui kukuja hapo kuwatoanisha, mungepigana hapo muane.
Cindy angeumizwa kwanza kwa sababu Jennifer alikuwa shabeba mawe anataka kumpasua kichwa.
Kwani watu wanasema meza prep? Ni nani anafaa kumeza prep?
We endeni huko, prep ya nini? Si kila mtu akameze zake huko. Ati kwa sababu Jennifer amemwaikiwa na damu ya Cindy sijui. I don't know why these people are so stupid.
Kolo amekosea. Kolo amekosea and he needs to be called out. Tunajua hapa
Unajua Menes,
Ni kama ni kama exactly
Kolo amekosea na mimi ndamwambia.
Menace, ni kama venye naweza peleka watu nyumbani kwetu and then mtu ametoka all the way kutoka Nairobi mpaka kaenda mpaka Meru and then na hao watu wana fight kama niko hapo na wa record. That is so shaming.
It's not okay. Ile kitu inanishangaza
Hata si poa to the rate. It's not good to the rate.
Alafu mliwacha
ile kitu inanishangaza mimi ni Jennifer kusema alikuwa akiambiwa sijui utapigwa na ule mwingine anaambiwa. Kwa hivyo hii maneno ilikuwa ishaongewa huko kwamba kuna vita na
Unajua Siraj ni nini?
It was yeah.
kutakupiganwa.
Hizi vita Siraj, watu wamekuwa wakirushiana maneno.
Eh.
Wewe nikikutana na wewe nitakupiga. Si unajua hizo maneno watu wanarushiana. Sasa wamekutana face to face.
Ehe. We.
That's why nasema tena Jennifer,
Jennifer usiende kule hao
Alafu
saidia,
watu wako tena.
unasikia kwa hiyo recording Kolo anasema Kolo, unasikia kwa hiyo recording vizuri, Kolo anasema Jennifer utaumizwa na Cindy wewe.
support, tuma pesa, wachana na hiyo maneno.
Jennifer utaumizwa na Cindy to fight tena.
Unasikia? Chocha, chocha.
And then me I chose to go. Mi nikaenda.
Amefanya nani na Kolo amefanya vibaya. Kolo ametuangusha. Alafu he comes up here anajiita ati is the goat.
Hey, alikuwa na gaslight.
Hey guy. Aki watu ali hey.
Unajua Kolo already amekosea heshima mzazi wake mwenye ameenda. Manake at the end of the day huyo bado ni mzazi wake, manake ule msichana amezaliwa na huyo mama amezaa naye mtoto. So yeye atadeal na hiyo repercussion, that is on him.
We.
But now Jennifer, now it's on you. Just be careful. Just watch your back.
Hebu niambie mimi sasa, hebu niambie ingekuwa ni Kisumu sasa, niambie. Si ningekuwa sasa kwa mtaro.
Wewe ungemalizwa, ungemalizwa Jennifer kama ni
Sasa hivi
Ungekuwa
Kisumu.
ningekuwa nimerushwa.
kiwete.
Sasa hivi ungekuwa mnauliza Jennifer mwenyewe ako wapi, ningekuwa kwa pipa.
Ungerushwa River Nyandoro hivi sijui
Juu hiyo Kisumu ni
Imagine kama ni Kisumu
unaitwa.
kwao.
River
ingemaliza.
They know where to get the goons.
Nyandoro.
Ungerushwa hivi river.
Wanajua mahali watapata goons.
But I feel like nani
Angerushi.
Eh?
Siraj, I feel like Kolo kuenable hii fight ya Cindy na Jennifer no, ilikuwa like a diversion ndo tusiongee kuhusu the real issue. The real issue ni tulitoa pesa na nikayo pesa ijatumika.
Na hamjapewa breakdown ya pesa ile mmetoa.
No, si breakdown, hiyo pesa ijatumika. Umeona hiyo mazishi venye imekaa. Nani Jennifer mumekula?
Hatukula.
Imagine Menes,
Wasapere si unajua watengenezangi nini chakula, si wote. Si unajua
Oh,
but no, mazishi ya
baadhi ya
si wote.
Wakikuyu
Wakikuyu
Mimi mali mimi nimetoka tunatengenezaga chakula.
wanapikaga. Wanapika mazishi ya Wakikuyu hupika.
Ai, hata sisi kwetu Murang'a tunatengenezaga chakula.
Mazishi wa Kikuyu wanapikaga kuliko
Eh,
Wakikuyu
si wote,
makabila zote kwa hii nini.
wanapikaga food by the way.
tunapikaga.
si wote, utusibishane, si wote.
We kuni si kweli, we ni mkabila gani shua?
Kwani kunizi wewe ni wa wapi?
Mimi ni Msapere, lakini sasa uangalia lifestyle ya kina Liz, si wako walikuwa na wame budget hiyo pesa wameifinya sana, so tusiende kwa chakula.
Lakini swali, pesa ilipewa nani? Ilipewa Liz ama ilipewa Kolo?
Ilipewa Liz, lakini Kolo ndio ana manage.
Kolo amesema hakupewa pesa.
Kama ilipewa Liz ni sawa, wacha wajipange nayo, ni sawa.
Hey.
Unajua lakini unajua lapa hata Liz anafaa kuwe mjanja. Liz analalia masikio, anafaa kuwa a smart Kikuyu lady. Acha kukontrol na huyo mwanaume.
Eh, kama ni pesa asitoe hata ndururu, ashikilie na mkono yake, apange yeye.
Wakikuyu wanapikaga cheki Menes, I think kitu ilikuwa mbaya ni hiyo jeneza mamake kupigwa na jua. It is not right. Wanatafuta hata
Oh,
Si poa.
kaketi kama.
hawakufunika jeneza.
Hapo napo alikosea, wangemwekea hema.
Yeah. It wasn't right. The fact that hata kama walikuwa wanataka kusave pesa, hiyo kuacha jeneza la mzazi hata
We Abdul tukome wewe. We Abdul tukome ati kusave pesa.
Wangemwekea hema, Wakikuyu wanaekea mwenda zake hema.
chakula tunajua uko ni kwa kina Siraji, lakini hata chakula wanapikaga. Sasa
Tunapika hakuna mali Wakikuyu wapikaji bwana.
they do. Kikuyu do cook food.
Tunapikaga, mimi
Hakuna mazishi kuna
Kweli mi ni mkabila
nakwambia, hata sisi tunapikaga.
Kikuyu kosa kukula.
gani? Wakikuyu tunapika chakula mingi sana.
Wakikuyu wanapikaga. Yeah, Wakikuyu wanapika chakula nayo.
Wanapikanga, lakini sio kila mtu anakulanga kwa mazishi. Mnafaa muelewe, watu wametoka different.
Wangepika watu wasikule. That's the point thing.
Yeah, wanapikanga yes, but si kila mtu yukula kwa matanga ama mazishi.
Bye.
Mimi kenye nilikuwa nauliza koti ya red kwa matanga ilikuwa ni ya nini?
Hapo napo alikosea, hata nguo alikosea. Ai,
Koti ya red kwa matanga jamani. Alafu kuwajua kwa nini? Mimi wakati Gasheri na Miriam walinipea pesa, Kolo alikuja kuniuliza accountability, pesa nilifanya nayo nini? Sasa pia yeye atuambie tu pesa yenye alichangiwa watupatie accountability. Aliniuliza pesa yenye Gasheri alinipea na Miriam nilifanya nayo nini? Pia yeye akuje tu atupatie accountability ya pesa.
Monster my brother, salamu alaikum.
tutangojea.
Mimi opinion yangu ni Kolo
Waalaikum salam ndugu yangu.
Alaikum salam.
mimi nandasimama na hiyo hata kama Kolo atanikasirikia, which I don't care. Kolo I feel like amefurahia hawa watu wawili kupigana ndo tusiongee kuhusu the real issue. Sasa unaona tuongelee story ya Kolo.
Kuna mtu ameandika kwa comment, what if Kolo alikuwa amelipa Cindy alete hiyo fracas?
Kuna mtu ameandika kwa comment hapo, imesharuka huko juu.
Lakini kulingana na vile Jennifer anasema, it could be possible, kwa sababu ikiwa alikuwa akizungumza mambo ya vita saa yote.
Very possible. Because hebu Ziraji nikuulize swali, let's now discuss sisters. Hatujui Kolo, tumeona scenario ime happen. Nikuulize, you are a son to that family because umezaa mtoto mjukuu wa mwenye mwenda zake. Would you entertain such nonsense in the presence of your late parent?
Ningefukuza hao watu wote kwanza wanaleta vita hapo wote.
Alafu si ungeleta hata vijana uambie pigeni hawa vijiti wasonge huko mbali, right? So it means Kolo knew what was happening na alikuwa ameweka Cindy in the mix.
Lakini sasa yeye ndio alikuwa anachochea vita, yeye ndio alikuwa anachochea vita. Hata hawa wajaanza kuchokozana, alikuwa shasema wewe utapigwa na Cindy, na anaambia Cindy utapigwa na Jennifer.
Because Kolo mwenyewe hata yeye mwenyewe haezi kubali kule ushago kwao Kisumu huko Dala kuletwa ujinga kama hiyo.
And you know Kolo saying kama ni Kisumu watu wangekuwa wanakula kwa buffet, that shows you what type of a person he is.
Mimi si wacha nikwambie, niko na mafikira mingi sana juu think hata maybe hata huyo mwenye alikuwa amebaki nyuma na mimi, maybe it was a setup niende na yeye nifike hapo and then
Imagine
Wakuumize.
alikuwa amepanda hapo juu.
Na ulienda na wacha nikuulize Jennifer, by the way, ulienda peke yako mazishi?
Niko na yani I'm thinking a lot.
Juu nilisikia wakisema ulienda sijui na gari gani. Were you alone ama ulikuwa na company?
Mwenye niliona na yeye haihusu watu wa TikTok, hata si watu wa TikTok. Niliona Mercedes GLE, haihusu watu kama ndiye nawauma mikundu. Hiyo iwahi kuwasumbua. Mbona kila mtu ako na maisha yake.
Manase,
Yes brother.
this guy must be called out. Mi nasemanga hao watu wamefika ile design nyingine yenye unajiona they are the best thing that has ever happened to us, since the death of Jesus Christ. But the thing is, chenye imeniuma ni ile part watu wamekusupport, alafu wakuja unasema ati mtu kama anataka kupeana befitting send off auwe mamake. That's so wrong, man.
Can you imagine amesema hivyo Kolo?
That's so gross. Hakuna mtu anakataa ati asisimame na Liz. Liz really need that support. Asimame na yeye kabisa. Lakini yeye kusema ati kama unataka kupeana mama good send off huo mama ama ngoja mamako akufe. That is so wrong. Like that was just a turn off for me.
What, oh yeah, by the way, what was he telling us there? Ati ngoja mama yako akufe.
You know, ati ngoja mamako akufe umpatie hiyo good send off.
That's rubbish.
Then to make it worse, bado unaona maduanzi watu wanakaa ati, "Ah, Omondi the goat, Omondi the goat," kumanena wanaandika kwa comment section.
Manase pandisha pandisha Mwiti.
I think you guys mmetolerate I think Mauka auka makosa tulifaa tumetolerate these guys, like tumewatolerate for the longest time.
Mwiti, hebu request.
Hatukukuwa hivi hata sisi by them and yes, we've been here, but this is too much. You joke even with the death. Hapana. Kwa mazishi unge behave, walete drama zao hapa TikTok ningekubali, lakini sasa hadi kwa mazishi huko, no,
Alafu Menes, Menes, nimekuja kuomboleza na wewe, alafu tunapigana and all you can do is to record.
no.
Come on.
And alafu this alikuwa anaambia watu ati
Yeah, ndo nimetoka kuongea saa hii.
Ah.
wachana na hao wapigane, ati wanajuana, wachana na hao wapigane.
Ah, nasikia akisema ndawasupport hadi muone.
And you were there busy recording.
Ati si tunakusupport hadi muone. That was so wrong, man. Hata kama mimi nilisemanga
Kweli Auka, kweli nikuulize, Kolo hakukuwa anaona this is ini real. Unajua kuna vitu zingine tuna mimi Auka tunaweza addressiana hapa kwa simu na hakuna mali tutapatana, but hii ni kitu real inaendelea mbele yako. We ni mwanaume, hawa watu wamekuja kukusupport.
What if, okay, God forbid, what God forbid auka, what if hawa watu kitu inge happen then if mtu agongo huko vibaya sana umie sasa, what angekuwa anasema nini sasa?
The question should be Abdul. Ingekuwa ni mazishi kwa kina Kolo, watu wanapigana,
Yeah.
Kwa mama ya Kolo nyumbani.
angekubali, angerekod, angekubali. But that time that this guy gives a he doesn't give a damn about whatever is going on. Kolo watu wameenda mazishi, hata video moja ya mazishi hajatupostia. All anaweza post ni watu wakipigana.
Imagine.
Then you guys want to entertain this guy as if, hey, the goat, the what, the nonsense. Come on.
That's why by the Siraja I do say some basic education is so important.
Ni muhimu sana sana.
And yeah, very important.
Au unataka kumentertain hapa ati oh. Man, so if something is wrong, let us call it out. If something is wrong, it's wrong. Tuacheni kusugarcoat everything hapa. Tuna sugarcoat hadi ufala, ujinga, everything.
Aya, Spade a spade, that's a point by there. Uko kwa sawa, you're right.
Lakini by the way hapo mmesema kweli, kama ilikuwa ni mama ya Kolo mazishi ya kwao nyumbani ama mtu wa kwa kina Kolo, he wouldn't have let that nonsense.
Anyway, guys. Ingekuwa hivyo hata ingekuwa venye ingekuwa
He wouldn't have entertained that nonsense there. Hangekubali.
No.
Na kina Jennifer wanapigana kwa mawe, mi naona tu mawe. Sasa mtu aki come hey.
Mile ilinishangaza ni walipoanza kubeba mawe na wao wanasimama wanawaacha. Hiyo stranger ndio waliwazuia. If they continued wangeumizana na hiyo mawe.
Wangeumizana.
So okay, you guys, I'm sorry. Wait, Menes, that guy was a stranger. I thought he was one of among one of them.
No, he was a total stranger. Ni alikimbia
That's crazy. That's crazy.
Huyo ni That is a human being.
Wakina haki ya Mungu nyinyi wakina Sevia.
That's crazy.
Na imagine wakina Sevia wote wako hapo wamesimama.
Wanaangalia, wanashangilia kama boxing.
Guy.
Hii TikTok siku moja hii mtakuja kumezana vibaya sana hii tusipochunga. Like we better change. We better change. Hey, mi ni take break by this strategies madramas. We ni take break safi saa hizi ndio na it was a good one.
Man.
Hey, mazizo mawe. Menes, unazo venye walikuwa unainua mawe wewe. Unazo mawe.
Unajua video nimeona hiyo tu yenye Kolo amepost hiyo nusu.
Niko na ingine hapa mwecheche.
Hebu niforwardie.
Abdul,
Acha ni forward yao. Niko na ingine hapa moja
Abdul, Abdul nitumie hata mimi nione. Askofu, Auka, how are you?
Auka amejaa. Hii kitu imekasirisha Auka.
Siraj, niko fiti bro, ukoaje?
Poa, ulirudi kabisa barabarani eh?
Niko.
Mambo iko shwari.
But I'm just pissed off with the
Manesa yuko nao iko na 59 seconds ama.
I know we are all not happy about this.
Hata I think
Abdul, hebu tuwekee kamera tuone please.
Wewe kuni
Mi sijaona hiyo refu, nimeona hizi fupi fupi.
I think ni iko around 1 minute.
Nimeona ya Chris na nikaona mbili za Kolo zenye alipost.
I think hebu nione, I think ni hii.
Na hata wanaume walikuwa hapo kule kupost vitu kama hivi, it's not fun.
Hebu weka. Aya,
Aya.
ala, Ewe.
Aya, aya, aya. Oh my God.
Ala,
Sijaona hii. Guy.
wanarushia na mawe wote. Na Cindy alitandikwa. Na Cindy alitandikwa.
Hiyo chenye Kolo anasema.
Oh my.
Hawa watu wanajuana kivyao.
Sikia, sina nakwambia
Na anasonga mbele kurekodi. You see? That's so stupid, man.
Yeah, you see? Ndio huyo.
Siko
We comment section mnifollow msicheke. Mimi sina mimi si kwa
Nilikuwa naongea nani? Nilikuwa naongea nani? Nakuuliza, nilikuwa naongea na yeye? Sijaongea na yeye.
Yeah.
Hebu irudie tena Abdul please, hatuta interrupt.
Wewe kunisi umeona?
Ah, kuna kitu nataka kusikia hapo. For one minute, icheze tena please. Comment section hata wame Hautaangushwa.
Na nikiangushwa
One last time please.
Unapenda udaku utaki uzembe kurushia eh.
Weka mawe. Weka mawe.
Guys, comment section mnifollow.
Sasa hawa watu wanajuana kivyao, wacha wapigane. Hawa watu wanajuana kivyao.
But I hope Menes, this one will serve as a lesson. Hii kitu watu wa TikTok kumeenda mahali mna zoom ma cameras kila mahali kila mahali kila
Jennifer, ukihitaji bodyguard pali yote unaenda uniite, niko na bunduki, takuwa na kuchunga.
Auka.
Nilikuwa naongea nani? Nilikuwa naongea nani? Nakuuliza, nilikuwa naongea na yeye? Sijaongea na yeye.
Na shida alikuwa wapi?
Auka, you know what? I think what's the best thing way forward? I think kukiwa na msiba next time, kukuwe na badala ya kupeana pesa, ikuwe ni kitu ni hizi events zinasimamia.
Mtu anasimamia, yeah.
Kwa sababu hii mambo ya kupeana pesa, people will always come back and complain.
Ni ukweli. That is a very
Ikuwe inalipiwa event, kuna wale wanalipia mambo ya kukas na ni kutravel body na ku draw down the body ile na kamba, watu wa event kama kuna kukuliwa, yani kwetu ni ai jameni, it's embarrassing.
Watu wengi wanasema na nile Jennifer alisetiwa, alikuwa amesetiwa ndiye akapigwe, lakini Jennifer akakuwa mwerevu akakatalia hapo juu, angeteremka huko chini angeumizwa.
Ah, Jennifer ni hapo alichanuka hapo napo aliona mbele. Mi naambia tu Jennifer ajichunge next time.
Niambieni Kama si huyo stranger kukuja hii vita ingekuwa aje?
Ajichunge. Na Jennifer ni kama wangeangalia Jennifer akiumizwa wakiwa wameangalia because none of these TikTokers walienda kushika Cindy ama kushika Jennifer, ni huo stranger.
Hawa watu wangekuwa na
Jennifer, please just take care of yourself. That's all I can say.
Jennifer.
Banas, Banas,
Hey.
Opportunity comes once. Mi naomba tu hawa watu wanifollow, waambie wanifollow, nipata hata 100 followers hapo, nitashukuru.
Na siwaambie Mafla, sio uko na sauti. Waambie wakufollow.
Unajua Wanaomba mnifollow guys, nitashukuru. Ukinifollow nitakufollow back.
Na wenye wote mko hapa, birthday ya Naeko, it's happening in a few. Please mkuje mtusaidie kutap tap and be present at the live and gift.
Inaanza saa ngapi?
Inafaa kuanza 9 o'clock Kenyan time.
Inaanza
Na saa hizi ni saa ngapi Kenya?
Saa hii ishafika ni 9:19.
Na tuko hapa.
Ah, unajua tumesema Tumesema tufungue haraka haraka tuongee story.
Hajafungua. Hajafungua.
Unajua lazima tuongelee story.
Akifungua nitaambia Menace, akifungua nitaambia Menace.
Kwa hivyo mnasema birthday yake inaanza saa ngapi? 9 o'clock ama 10 o'clock?
Ilikuwa ianze 9 o'clock but hajafungua, but once it's up Menace atatangaza.
Haya, tutakuja huko kumshangilia.
Thank you.
Na just in case hamjui, Karo na Jaden wana date, harusi yao ndo next. Karo ata date kila mtu kwa hii TikTok.
Menace, I will suggest you keep La kwanza Siraj amekuja hapa kuchukua evidence. Nigaragarue huko Murang'a na hizo mavitu zenye. But anyway, hamtaki nicheke, it's annoying you now. But yes, ladies and gentlemen, meet my new Menace, Karem, as you know. And you already know. Karem has to have a name. Oh, by the way, tunajiita Karem J and Jaden Karem. But you know, we happy. We very happy.
Caroline, Hauna
Or we very happy.
Nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana. I love you so much, man.
We are happy. Me too, babe. I love you so much, and I have seen the light. I have been surrounded by darkness on this TikTok, baby.
Caroline,
I can at least see the light. Do you know what was my first vision? Kugaragario ya Cindy na Jennifer.
Caroline, lakini hii sasa ni ya mwisho.
Jennifer amechapa Cindy. Jennifer amechapa Cindy.
Caroline, ngoja. Caroline, Caroline. Hey,
Yaani na mimi siongee.
Mimi nikichapa hivyo kwa hii TikTok. Hey, msije mkwe mnakuja mnasema.
kupea warning hii date hii
Lakini mnafurahia hawa watu wawili wamepigana.
Mi nikachapwa hivyo Karo, mi
Kwani
Ni lazima tufurahie na wewe Menace.
nikachapwa hivyo, mi nikachapwa hivyo na deactivate account.
Mimi nimetoka kweli dunia gani?
Mi hata mi na deactivate Siraj.
Tumekupea warning ya mwisho. Hii date ikibounce urudi kwa side ya kina Nyako na
Mafla, unajua ilikuwa kichapo ya umbwa na sijui nika imagine. Unaona ni kama ilikuwa Ip Man. Umesha watch Ip Man 1 to 4? Yaani mtu anafanya anavuta Ona ilikuwa ni kwa dhari ni ikagithari thari wasini.
Naomba mnifollow, naomba mnifollow na na wafollow back.
Aki Menace, leo nitakuwa nacheka. By the way, unajua niko kwa break. Sasa nasema should I go back to work or should I watch TikTok?
Mimi unajua niko break.
And
So mimi niko na time.
then Steve Nice, naongea na Steve Nice ananirudi ananitumia.
Ya, yake huyu.
We, put your fucking money where your mouth is. Don't you come here.
Don't you come here say itakucharaza, itakuchapa. And then wewe unaangushwa kama makaa. Makaa ya kutoka huko Mlima, hata hiyo ilikuwa imetoka Murang'a.
Unajua Sirajo nani
Hiyo ilikuwa imetoka Kitui, ilikuwa imekauka already na imeangushwa.
Siraj, unajua nikifungua wewe na
Una imagine Siraj unaangushwa kama magunia.
wewe, hebu fikisheni Jennifer 5K.
Ah, acha kufikisha Jennifer.
Siraj, acha
Thank you babe.
Siraj, acha nikwambie
Yaani Siraj unajua mimi nilikuwa nimechill hivi na
Ehe.
watu wanani
watu una bado watu TikTok si ni wadaku. Mimi naangalia ma messages, I don't even go to TikTok messages. Naona nikaangalia kitu ilikuwa ukweli. Unajua mimi nilikuwa nadhania ni AI. Guy. Yaani Jennifer venye umedojo hiyo ati nini ukamvuruta.
Lakini Karo,
Ni kama ulikuwa umechukua vacation China. Ati uchukue kara.
Jennifer ni gaidi.
Mimi nimeona mtu amekula hiyo mchanga ya red. Guy, Terry.
Haki we muiti ati Jennifer Conjestina.
Guy, Guy, mwitisi ni kweli, mwitisi. Ati Justina. Mimi nilikuwa naona mtu guy, Jennifer by the way hata uchukue kitu yake. No makaini kihuru haro teo ona mutikinyona rĩngĩ TikTok.
Unaona kwa nini mimi nilisema siwezi meet TikTokers? Hizi vita zitakuwa real sasa hizi.
Menes na venye wewe hata wewe wanasema ati nikipatana na huyu Menes nitamchapa mangumi.
Umeona vile ameanguka. Unaona?
Sasa Menes ukichapa mangumi, ukichapa mangumi si hata nani atakuja kukuachia
Cindy ameanguka kama gunia la viazi bwana.
Ati nini Monster?
kukutetera.
Cindy, Karo, hebu ngoja.
Hey,
Yaani Cindy Jennifer amempiga knockout moja ameanguka kama gunia la viazi bwana.
Ni ex wife ya Steve Nice by the way, acha ni mute ati Karo.
Hivi analilia wapi leo?
Hey, mi sijui kai, but that was cruel. We Jehovah, we Jackie Chan.
Guys, aki sinaomba munifollow. Ukinifollow na ku
Hebu fikisheni, hebu wewe fikisheni Jennifer hapa gift. Mwache kumwangalia hivyo. Ongezeni gift. Hapa lazima tunaendelea na mboka pia. Hamaje Jennifer?
Menes nani alinyamba?
Kunyamba wapi?
Si wewe.
Jaden bwana harusi.
Ya no, watu wananikomentia kwa
Jaden.
Kai, but hey, Jennifer venye ati mtu anakukujia na ngumi umefanya tu hivi, hata hujafanya kazi mob, umemchukua tu hivi ukamrusha huko kwa mlima na mlima.
Carol wewe wali Carol.
Hakuna mambo ati nitatafutwa mambo na revenge. Hakuna mambo na revenge, ni mambo heshima idumu.
Hey, sasa mtarespectiana.
Heshima tu idumu. Wacheni
Sima idumu.
Thank you.
kushindanga hapa mmedharau watu 24/7 just because mmepewa pesa na watu kwa TikTok, mnajiona kama nyinyi ndio manini master. Mna brag na mna flex na pesa za maningani za watu, alafu mnaona watu ni useless.
Yeah.
Mnaona watu hata mtu nakuja kuniaddress, umeenda matanga ama umeenda kuniaddress, mimi sijui kuvaa. Unaenda aje kunitukana? Mimi sijakuongelesha, sijakusalimia, ushaenda kuniflexia, kunitukana huko ukiniambia venye mimi sijui kuvaa, venye niko na boyfriend yako na pesa lakini siwezi vaa kama mtu. What is that? Umeenda kwa matanga ama umeenda kustream live ukipea watu daku ya watu wengine wenye wamevaa na wenye wajakula? Ma TikTokers pia nyinyi mwenye mnaenda kwa maboma za watu mujifunze tabia.
Boyfriend wako mwenye ako na pesa anaitwa
Hii mambo ya kuenda mkistream mpaka mkundu za watu muache.
huyo boyfriend wako mwenye ako na Mercedes ako na pesa anaitwa nani ni mfollow?
Kwenda ukaulize mataji zako zinakuwa zinakaa oh.
Hebu mnifollow tafadhali, naomba mnifollow. Naomba mnifollow. Huyo boyfriend wako si imeuma watu waki. Tunataka kumjua. Hebu mulete kwa limelight tumfollow.
Kimafla uko na uchio.
Mimi nataka kumfollow. Anaweza ni promote mandazi.
Imagine hata kuna boyfriend alikuwa mafla. Ni uchokozi tu, lakini mtu akitafutiwa mtu maneno huwezi kosa kitu.
Eh. Na wewe kwa nini ulikuwa naenda matanga kwa gari, na gari ya Mercedes? Gari ya Mercedes ulikuwa naenda kufanya nayo nini matanga wewe? Nani alikuwa na drive hiyo gari? Kwanza mimi nataka kujua huyo mtu.
Hafla uliuliza maswali.
Driver ni
By the way, we need also
Mafla, tunataka kujua driver hiyo gari ni nani?
Gari Mercedes Inaletwa hapa kwa
Ilikuwa Mercedes.
Yeah, driver ni nani? Jennifer, driver.
Wewe unaenda na gari Mercedes kwa driver, una watu wengine wanaenda na aria. Wewe utakoma, utapigwa. Mimi sitakusaidia. Yeah.
Anyways, it's not about the drive, it's not about the car.
Nasema ni God's si inaitwa GLA. Okay. God's above.
Ati God, ati it is God above. Ni ukweli, yeye ndiye alikuwa na Mercedes.
Si ni wewe wenye ulikuwa unalilia huko kwa
Mafla, wacha kutajataja majina za watu wenye wako hapa tafadhali.
Na wanaandika kwa comment section.
Comment section.
Kama ni yeye ni supporter yangu.
Davinsky amesema I'm so disappointed. Davinsky si ni kitu.
Okay, I know Davinsky, I've disappointed you, but I had to do that. Because Menace, Menace, tell me how somebody can just go and provoke you.
Kama ni yeye
Hadi kwa matanga.
Kama ni yeye
Menace, let me know, let me tell me your reaction. Ingekuwa ni na ujue mi Menace, mi ni Mmeru, niko na damu ya Umeru Menace. Hasira yangu inapandanga in one minute, alafu inashuka in one minute.
Yeah. Lakini Jennifer, wacha nikwambie as your friend.
Davinsky ulikuwa wapi?
Jennifer,
Do you know how Menace, nataka kama uko na namba ya Anabenta.
Vinci alikuwa anawachia
Do you know how Anabenta alijaribu hadi kuni lower down, ananiambia Jennifer, please don't do whatever you want to do. Anabenta mpaka ananisukuma huko kando.
Jennifer, this is what I want you to
Angalia video vizuri, ana alikuwa ananisukuma huko kando tuende kwa gari. Angalia vizuri.
Jennifer, nimeona hiyo video but this is what I want you to do. Nataka utafute Liz, uongee na Liz. Tusisahau kenye iliwapeleka huko. I feel like Liz amekuwa disrespected na we are not
Mimi hata sijui hata kama Mukuvi amepumzika haki leo. Sijui tukapande maua tena.
Akuku nini amukwe mazishi haikukuwa imeisha?
Si ilikuwa imeisha, lakini sasa Mukuvi hata sidhani kama amepumzika vizuri. Sidhani.
Leave alone hakukuwa na hema na maji, but hawakuwa wamewekelewa maua. They were still walking kwa hiyo road ya Murang'a highway na hizo
Kwa milima ya kwetu Murang'a.
Guy, aki Sirash leo nimecheka mimi nimeona karate in the motion. Jennifer, hebu unifunze kuchapa watu hivyo.
Lakini
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.